Habari yako mtazamaji wa Wasafi Media, mimi ni Rashid Ali na ripoti moja kwa moja katika visiwa vya marashi ya karafuu na haiba ya uchumi wa bluu. Ni mwendelezo wa vipindi mbalimbali ambavyo vitaakisi kuelezea mafanikio ya miaka mitatu ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na leo hii tupo katika sekta muhimu kwa uchumi wa Zanzibar, si nyingine, hii ni sekta ya bandari. Na hapa niko naye mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar, Bwana Nahat Mohamed Mahfoudh. Mimi ambayo tutazungumza naye juu ya mafanikio katika kipindi cha miaka mitatu cha uongozi wa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Itakumbuka Novemba 2 Rais wa Zanzibar aliapishwa kuwa kuiongoza Zanzibar na hivyo sasa kutimiza miaka mitatu. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana, nashukuru kwamba umeanza na alivyoapishwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tarehe 3 alifika hapa bandarini. Tarehe 4 sisi ndio tulipata ajira ya mwanzo katika ajira za mwanzo kabisa hapa Zanzibar. Lakini ule ujio wake katika alivyofika hapa kwa mara ya kwanza ilikuwa inaakisi kule tulikokuwa tunakwenda na kipaumbele kilichopewa ya hii bandari. Ikumbukwe tu ile kauli mbiu iliyokuwa inatoka pamoja na mpango mkuu wa serikali ya awamu ya 8 ni kwamba tunakwenda katika uchumi wa bluu. Katika vitu vitano walivyovitaja Mheshimiwa Rais, kwanza ilikuwa utalii, lakini la pili ni bandari. Sasa bandari ni kiungo muhimu kabisa kinounganisha baina ile biashara ya katika bahari ambayo serikali hii imejikita na huku ufukweni, huku kwenye ardhi. Sasa bandari ziko aina nyingi, kuna bandari za watu, bandari za container, bandari za mafuta na gesi, bandari za uvuvi. Kwa hiyo ziko nyingi tu. Kwa hiyo tumejikita zaidi katika kuweka miundombinu muhimu katika hii miaka mitatu tuliyokuwa nayo hapa Malindi, lakini kule Mangapwani, kwa sababu ule ndo mpango mkubwa kabisa wa kinchi kujenga bandari jumuishi ya maana ambayo itakuwa kama ni kijiji cha mambo mengi yatakuwa kule. Alafu pia tunatizama Pemba. Kuna mipango kadhaa tumekuwa tumejiandaa kule na mengi tumeshaanza. Tumeanza yote kwa wakati mmoja, lakini yote yanakuwa delivered kwa wakati tofauti.
Kama ulivyosema kwamba ziara ya mwanzo ya Mheshimiwa Rais tangu kukabidhiwa nafasi ya kuiongoza Zanzibar ilikuwa ni katika eneo la bandari. Hii inaonyesha ni kwamba kipaumbele chake kilikuwa kudhibiti upotevu wa mapato katika shughuli za bandari, lakini pia kuhakikisha maendeleo ya uharakishaji wa uendeshaji wa shughuli za bandarini zinaendelea vizuri. Kutoka kipindi kile cha 2020 hadi sasa, unaweza kusema ni mafanikio yepi ambayo yapo yanaonekana katika uendeshaji wa shughuli za bandari?
Sawa sawa. Kwanza tuseme ile mipango yetu, alafu ile mipango yetu tutakuja katika fedha mwisho kabisa wapi tulipoanza. Kwanza ni kuongeza ile kasi ya kuweza kupata ile bandari ya Mangapwani. Kwa hiyo pale pamefanyika mpango mkuu kujenga tu bandari ina mambo mengi. Kwa hiyo tunaanza katika mpango mkuu kwa sababu ile ni bandari jumuishi. Itakuwa kuna bandari ya container, kuna bandari ya mizigo kichele, kuna bandari ya mafuta na gesi, kuna sehemu za kuhifadhi yale mafuta na gesi, lakini ile activity ya kutoka kule baharini kuja mpaka huku tunapoweka mafuta kuna miundombinu wanaita CBM au jetty infrastructure. Yote yale yameshaanza, mengine yashaanza kutumika kama wenzetu wa Azam Bakhresa Group. Lakini pia kuna sehemu ambazo tunataka kuweka kwa sababu ya maeneo ya uwekezaji, strategic economic zone, okay, sehemu ya biashara hizi zinazofuata incentive tunazostoa hapa bandarini. Lakini pia kuna masala ya kutoa vitalu kwa sababu ya private investment kwa watu walikuwa wanataka kuja kuhifadhi mafuta kwa azma ya kuingia katika biashara ya mafuta. Ukitizama Tanzania kuna makosa, sio kusema makosa, lakini utaratibu bandari sio aghlab kuwa wanakuwa na sehemu za mafuta za kwao, nyingi ziliwachiwa private sector, wao wakawa ndo wanamiliki zile sehemu. Lakini hizi strategic zones zote kwa upande wetu ziko kwa upande wa ZPC. Sisi tunakuwa kama ni landlords ya kuwapa watu kufanya hizo biashara. Sasa ile miundombinu yote ile tunachukua hii bandari jumuishi itakuja kuwa inakaa pale, ndio maana tukaita bandari ya Mangapwani ni kama kijiji. Lakini tuje mpaka tufikie hapo, kuna hii bandari ya Malindi. Okay? Bandari ya Malindi ndo bandari ambayo ya siku nyingi. Iko katikati ya Stone Town. Kwa hiyo kuna limitation yake ya kuweza kuiongeza ukuta au vitu bila kukinzana na mikataba mingine tuliokuwa nayo ya kidunia kama World Heritage, kuwa World Heritage Site. Kwa hiyo tuna limitation hapa ya nafasi. Kwa hiyo unachoweza kukipata hapa ni ufanisi tu. Ufanisi, rasilimali watu, kuweka controls, na zote hizi, kuweka hizi controls zote utahitajia zana na mifumo ya tehama. Kwa hiyo zana, tumefanya kazi kubwa tu ya kununua zana kama reach stackers, tumenunua mobile harbor crane kubwa tu, tukaja kununua hizi forklifts, tukanunua terminal tractors. Zote hizi ni miundombinu imejengwa kwa azma ya kuongeza ufanisi hapa. Alafu huku nje Maruhubi tuliweka pahala ambapo Malindi tuliweka pahala kwa sababu ya destaffing area, lakini Maruhubi pia tumeweka sehemu ya ICD kwa azma ya kuweka ile empty containers. Yote hayo bila kubadilisha corporate culture tunakuwa hatujafika popote, yani ile utamaduni wa kuendesha biashara. Okay, inabidi twende katika fikra za kama tunaendesha binafsi. Kuna tofauti. Serikali imeona kwamba biashara za binafsi zinaendesha biashara zao kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kazi zetu ni kujaribu kutizama pia wale vipi tunaweza kuwashirikisha biashara binafsi katika kuendesha kusukuma hizi biashara. In the process sisi tunapata royalties, tuna govern in terms of hizi nani kudhibiti katika masala ya hizi authorities kama ZMA, sisi wenyewe na watu kama SHIPCO. Kwa hiyo hayo yote upande wa Pemba tulianza na mkoani pia na Shumba mjini. Tukija wapi mkoani, azma yetu ni kwamba mizigo yote, agizo la Mheshimiwa Rais kwa mizigo yote iliyokuwa imelengwa kwa kwenda Pemba sio lazima iwe inakuja Unguja. Tatizo lake inakuwa kuna kitu anaita cost plus, kwamba cost yake kuileta hapa plus cost ya kuipandisha katika meli ukaipeleka Pemba. Okay? Pemba sasa utie katika transport nyingine ya kuipeleka katika maduka yote ile, nani mwananchi wa Pemba inakuwa inaongezeka katika cost. Kwa hiyo yote haya yamejengwa kwa wakati wake. Sasa ukitizama Malindi tumeingiza kitu kama 18 billion, na pesa zote zilizokuwa tunazungumza zote zimetoka katika mifuko yetu wenyewe katika utaratibu wa cash flow zetu. Okay, ukija wapi Pemba mkoani tumeingiza kama 6.7 billion. Ukija Shumba tutakuja tumeanza, lakini mradi ukikamilika tutakuja kuinject kama 6.5 billion. Kwa hiyo tumefanya mambo mengi kwa muda mdogo, na ilibidi tuweke mifumo imara ya ukusanyaji wa pesa, ya utumizi wa pesa. Ile faida tunayopata ndo tunaigawa katika hii miradi tuliokuwa tunaendelea nayo, nyingine tukitoa wapi dividend za serikali, lakini hizo pia ndo zilikuwa zinatusukuma katika hii miradi mipya.
Kukabidhi shughuli za uendeshaji kwa kampuni ya AGL unaweza kuaminisha umma kwamba ni sehemu ya mafanikio katika kipindi cha miaka 3.
Bila shaka, kwa sababu moja katika kitu tulichokuwa nacho ambacho ukitaka kubadilisha culture yani utamaduni wa uendeshaji, inabidi mara nyingine ukamtafute mtu ambayo ameshapitia katika bandari tofauti zilizokuwako duniani. Sasa huyu ni mmoja katika ship owners, kaendesha bandari nyingi duniani. Hapa Afrika alikuwa na bandari za kutosha tu. Kwa hiyo katika njia moja au nyingine ameshapitia processes kama zetu tuliokuwa nazo, kwa sababu ukitizama bandari ya Malindi ambao ni Ni mpaka sasa hivi, mpaka tuje kupata Mangapwani, hii ya Malindi ndo kiungo muhimu cha uchumi, okay, au kichocheo cha uchumi wa Zanzibar. Sasa utapokuja kubadilisha ukachukua zana ukaweka tehama ukaweka bila kuwa na watu ambao walofundishwa katika azma ya kubadilisha ule nani fikra zilizokuwa nazo, pengine nyingine mgando, lakini ndio zilizoeleka. Lazima tuende tukamtafutie mtu mwingine atuendeshee ile culture anaoileta, utaratibu wa uendeshaji bandari unakuwa ni tofauti. Kwa hiyo mimi naamini moja katika mafanikio ni kuleta hawa AGL, lakini la pili ambao muhimu sana ni hii kufungua mlango mwingine Zanzibar kwa sababu ya kuleta haya makontena au makasha hapa Zanzibar. Tulikuwa tunategemea bandari ya Malindi kwa makasha yote yalikuwa yanakuja Zanzibar. Sasa ukuta wetu tunaita ukuta namba 1, namba 2 na namba 3, lakini ukitizama meli moja inayokuja Malindi inachukua ukuta kuanzia namba 1 mpaka namba 2, kwa sababu size za meli zimebadilika. Makontena yaliokuwa yanakuja Zanzibar katika meli moja ilikuwa, ukija miaka 5, 6, 7 nyuma tu, ilikuwa ni makontena 300, 350, 400. Sasa hivi tunakwenda mpaka makontena 800, 1000. Lakini miundombinu sasa ya kuhudumia yale makasha kutoka baharini kuja ufukweni, kama itakuwa miundombinu ni ile ile, hatuwezi kuweza kufikia malengo ya kujenga throughput ambao ya kutosha kuweza kukidhi mahitaji ya uletaji ule nani mizigo. Sasa hiyo process tunakwenda Pemba, tumeshajenga kama tulivyofanya Malindi, tuweze kufanya Pemba pia katika kuweka miundombinu ya kuweza na tushamaliza kujenga bandari, tumejenga walkway, tumejenga jeti, kile kichwa kule mbele cha bandari, lakini tumeweka causeway, tumejenga ICD inaweza kuchukua makontena mpaka 500 kwa wakati mmoja. Tunaendelea kui scale up kama tulivyokuwa tunavyojilinga kwa ile biashara itakuja kutokea kule. Kwa hiyo kuna mambo mengi tu unaweza kujivunia kama ni kichocheo cha biashara, lakini kama ni mambo muhimu katika hii miaka mitatu ya awamu ya 8. Lakini pia ukitizama ile meli juzi tulikwenda kuizindua, okay, safari ilikuwa ikitumia masaa 7 mpaka 8, okay, katika channel ambayo ngumu kabisa katika ufuko pengine wa Tanzania, pako pale pana kina kirefu kabisa, tumekwenda kwa masaa 2, na inaleta pia competition kwa sababu wako wengine pia wanataka kuingia katika ile ile biashara ya kupeleka watu Pemba. Uzuri wa soko la Pemba, ukaenda kutizama airport kumejaa, ukitizama hizi roll on roll off hapa zimejaa. Tulivyokwenda na hii meli ya hawa Zanzibar Fast Ferries pia imejaa. Kwa hiyo ni community that has a lot of interest baina ya Unguja na Pemba. Kuna movement kubwa tu, kwa sababu movement kubwa tulikuwa tunaiona sisi ni baina ya Dar es Salaam na hapa. Hapa meli zinapokuja za Pemba zitakuja mara tatu kwa wiki, lakini kila tunavyoongeza usafiri ile throughput inaongezeka, uchumi unakuwa. Lakini ukitizama hizi bandari ni mbili kubwa ambazo ni Wete, Wete ambayo inakuja kucomplement huku mkoani. Wete tumefanya upembuzi yakinifu, ushamalizika. Tumetumia pesa nyingi tu katika kampuni kubwa duniani kwa azma ya kutupa mpango wa pale Wete tunafanya nini, otherwise tutakuwa tunajenga bandari tu bila kufikiria na ule mpango. So feasibility study ni muhimu, lakini pia kuna huku Shumba. Shumba ni kiungo cha karibu kabisa baina ya kisiwa cha Pemba na Mombasa. Kwa hiyo pale patafungua mlango wa biashara ambao ipo ile biashara inakwenda tu katika biashara ambayo kama iliyokuwa haijawa governed properly, lakini tunapoweka nani bandari ambayo already itamalizika baada ya miezi 6-7, ile bandari pia itakuwa ni kiungo muhimu baina ya sisi na wenzetu wa Mombasa, kuweka fast ferries, kuweka mizigo ya kichele na vitu kama hivyo. Sasa kama unataka kuifungua sehemu yoyote kibiashara, ukiweka bandari mara nyingi inakuwa inakuja kusaidia ile microeconomics za ile sehemu ya pale, uchumi wa pale, kwa sababu mtu mwenye teksi atakwenda, mtu mwenye basi atakwenda, mtu mwenye gari la kupeleka Biashara kenta atakwenda, mwenye boti atakwenda. Kwa hiyo unapofungua bandari inasaidia sana kama ni kichocheo cha uchumi wa sehemu ile. Lakini pia mtalii aliokuwa yuko Pemba anataka kwenda Mombasa kwa siku moja kula breakfast au vitu, arudi siku ya pili au vice versa. Hiyo pia ni wigo mwingine kabisa wa kitalii unapofungua. Lakini tupokuja kuwa na Mangapwani pia itakuja kubadilika pia. Na azma ni kwamba Mangapwani ndo bandari yetu ya makasha, oil and gas na vitu kama hivi. Huku Malindi tukimaliza Mangapwani, Malindi biashara hii yote itakuja kuhamia Mangapwani. Huku patakuwa ni bandari ya kitalii. Kwa hilo pia lieleweke kwamba hicho ndio tutakufanya. Mengi haya tumefanya katika utaratibu wa mipango ya sasa hivi na mipango ya baadaye. Japokuwa Mangapwani sio kitu ambacho utajenga bandari kubwa ya size kama hiyo ukaipata kwa haraka haraka. Okay? Ni bandari hii, bandari ya Malindi itaendelea kuwepo. Sasa in between tumefanya hizo kazi za kuboresha utamaduni wa kuendesha, kuleta IT systems, namna ku manage hii forodha, lakini IT systems zingine ku manage ile biashara iliyokuwa baharini, na pia kuna utaratibu mwingine ambao pia unakuja wa kujenga bandari, kuibadilisha hii bandari iliyoko hapa ambayo ni bandari ya watu, okay, ya kupitisha ya abiria kutoka hapa kwenda Dar es Salaam na kila kitu. Tunaanzisha kitovu chengine kipya kabisa ambayo kitakuwa pale Maruhubi. Okay, itakuwa kuna sehemu ya kuchukulia hizi meli zinaitwa roll on roll off, kuna sehemu ya fast ferries, kuna sehemu ya yachts kuweka hizi biashara ya kitalii ya leisure, lakini pia kutakuwa kuna mahoteli mengine, kuna business to business, kuna vitu vingi vinakuja. Kwa hiyo hapa ni tunazungumzia miaka mitatu, lakini tunaadhimisha miaka mitatu, lakini mengi mengineo yameanza sasa hivi, lakini utakuja kuyaona mbele yanavyokuja kufunguka.
Kuhusu makusanyo, hali ikoje? Ilikuwaje lakini na sasa ikoje?
Okay, tuseme kwamba wapi tulipotoka na wapi tulipokwenda. Tumeipokea bandari, tulikuwa roughly tunapokea kitu kama 2.7 billion kwa mwezi. Sasa hivi tumeweza kuifikisha 4 billion kwa wastani, lakini tunakwenda mpaka 4.3, mara nyingine 4.4 billion, hiyo kwa wastani. Matumizi tumeweza kuyabakisha pale pale, na matumizi yote tunayotumia, lakini tumeweza kuiweka kwamba isizidi kiwango fulani. Tukija katika faida sasa, tukija katika tukija katika mapato tumeongeza kwa asilimia 26 kwa wastani ukitizama kwa miaka mitatu tuliokuwa tumekaa hapa. Tukija katika faida tumeongeza kwa asilimia 96 kwa hiyo miaka mitatu tuliokuwa tumekaa hapa. Tukija katika faida, okay, tukija katika taxation, okay, tumeongeza ulipaji wa kodi kwa asilimia 96 pia. Lakini ukija katika gawio la serikali tumeongeza kama asilimia 365 hivi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa katika pesa, lakini vitendo pia katika kujaribu kufungua Unguja na Pemba katika hizi biashara za kibahari na ninaitwaje bandari. Kwa hiyo yote haya yamepatikana kwa miaka mitatu tu. Bila shaka huko tunapokwenda yajayo ni neema zaidi.
Labda tukiwa tunamalizia katika kipindi hichi cha miaka 3, unaweza kusema neno gani kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika maono yake, maelekezo yake, lakini pia uwezeshaji wake katika kuiwezesha bandari ya katika kuwezesha shirika la bandari?
Bila shaka kwanza nashukuru kwamba bandari zimepewa kipaumbele. Bandari zipo hizi at least ya Malindi kwa miaka 100. Sasa hivi tumepewa kipaumbele kikubwa tu kwa sababu hapa palikuwa pana shida. Kwa hilo nimshukuru Mheshimiwa Rais. La pili, kuweka mlango wake wazi, kusikiliza mawazo, kutupa miongozo. Kwa hiyo ile pia imetusaidia sana kufika hapa tulipokuwa tumefika. Ukaribu baina yeye na watendaji, Lile pia linasaidia. Mara nyingine decision making process katika serikali zinakuwa zina ukiritimba kama hupati sikio la Mheshimiwa Rais, kwa sababu katika ofisi yake kuna mambo mengi yanaweza kufanyika, ana power hiyo. Kwa hiyo ule ukaribu wake na vitu kama hivi, kuna mambo mengi sana tumeweza kufanya. Lakini pia kutokana na miongozo yake, kitu cha mwanzo alichoniambia, kasimamie mapato, kasimamie matumizi, faida, weka mifumo, zuia uvujaji wa mapato. Na hilo sasa yale tulikuwa tumeyaeleza awali kwamba tumeweza kupata hizo fedha zote na kuweza kupata ukitizama kwa vigezo hayo faida tuliyokuwa tumepata ni kutokana na mwongozo wake. Kwa hiyo hilo nalishukuru sana. Lakini miongozo yake mingine pia, maagizo aliyokuwa pata, tuliambiwa kwamba lazima tuiboreshe mkoani katika ziara zake. Sasa hivi mkoani imemalizika. Tukaambiwa tuiboreshe Shumba, huko tunakwenda. Mifumo, sasa hivi tuna mifumo mizuri tu ambayo inaweza kuwa ni moja katika mifumo imara kabisa hata kwa Tanzania, ukaenda kuipima ule uwezo, kwa sababu tumekwenda katika kampuni kubwa tu duniani. Ukija katika leakage tumeweza kuzuia sana tu. Sasa hayo yote ni mafanikio, mafanikio ya serikali, mafanikio ya chama kinachoongoza hii serikali. Kwa hiyo yote haya inasimamiwa na yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo miongozo yake na maagizo yale ndio yalopeleka kufikia hapa tulipoweza kufikia. Na yote haya inakwenda katika sisi tutakuwa kama wasimamizi kuhakikisha kwamba ile efficiency inapatikana, lakini ushindani utaleta tu ufanisi, kwa sababu utapokuwa mimi ninakuletea container alafu kule nakaa wiki moja, huku nakaa mwezi mzima, najua wapi nitapolipeleka next time. Okay? Lakini usitizame hivyo, tutizame pia miundombinu ile inakuja, barabara tunajenga, na zote hizo ziko katika wizara yetu. Kwa hiyo ninaposhukuru, nashukuru pia Mheshimiwa Rais kuliona hili umuhimu wa kuliona kulifanyia kazi na mapema umuhimu wa road infrastructure, kwa sababu road infrastructure ndo kiungo muhimu baina ya bandari pia na huku utapopeleka makontena ardhini.
Tunatoka katika kipindi cha miaka 3 cha Mheshimiwa Rais, mikakati ikoje katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha awamu ya kwanza ya miaka 5?
Tumefikia uzuri tu kwamba ukitizama yale mipango yote yaliyokuwa katika ilani, mipango yote iliyokuwa katika Zanzibar Development Plan tumeifikia almost kwa 99% kama si 100. Okay, kwa hiyo yote hale ilikuwa moja wapo ni bandari ya Mkokotoni ambayo tumeshaimaliza vile tulivyoomba tufanye, tumejiongeza zaidi kwa kuweka hata sehemu zile za abiria na vitu kama kufanya pale pahala pawe kidogo comfortable kwa wale abiria walikuwa wanakuja. Kwa hiyo mimi naamini katika yote haya tumefanya vizuri tu bandari, na huko mbele kuna mengi makubwa yatakuja kufanyika ambayo sasa hivi ile hatua za mwanzo zimeshakamilika. Mfano uchukue mradi wa Mangapwani tu, tumeshafanya mpango mkuu, tumeshafanya upembuzi yakinifu, tumeanza tunaendelea kuzungumza na mabenki, tunazungumza na investors. Sisi ndo tutaendelea kuwa landlord sehemu ile. Kuna wengine kama kina Bakhresa Group wameshaanza, wameshawekeza, na kuna wengine kabisa wanakuja ambao bado tuko katika mazungumzo nao katika kuweka miundombinu ya kuleta mafuta kutoka baharini kuja huku. Tushafanya evaluation ya ile ardhi iliyokuwa nyuma, tumeweka katika zone tofauti, kila zone na bei yake. Kwa kuna kazi kubwa kabisa ilifanya katika serikali ili kujiandaa kwamba ule investor anapokuja tujue exactly tunamweka wapi, uwezo wake uko wapi, anataka kuleta hapa Zanzibar lita ngapi, na vipi ataumana katika ile mipango iliyokuwa sisi tuliokuwa nayo kama serikali. Kwa hiyo kuna mambo mengi tu yamefanyika na mengi utakuja kuyaona, kwa sababu sasa hivi kila tunavyokwenda tunafungua wigo wa ile mipango tuliokuwa tumejiwekea.
Nikushukuru sana mkurugenzi kwa muda wako. Mtazamaji wa Wasafi Media, Wasafi TV na msikilizaji wa Wasafi FM, kumbuka tu haya ni maeneo ambayo yameainishwa ya mafanikio ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Kwa kipindi cha miaka 3. Mengi ambayo tumeweza kuyasikia ambayo yameelezwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari hapa Zanzibar Bwana Nahat Mohamed Mahfoudh, ikiwemo kuongezeka kwa hali ya ukusanyaji wa mapato, faida pamoja na gawio la serikali, lakini pia mradi mkubwa wa Mangapwani ambao utahusisha bandari mjumuishi. Mbali na hayo, pia tumeshuhudia na kuelezewa juu ya mafanikio makubwa yaliyofikiwa katika bandari ya Mkoani pamoja na Shumba mjini kule kisiwani Pemba. Lengo ni kuhakikisha shughuli za usafirishaji wa abiria na mizigo visiwani Zanzibar zinaimarika, lakini pia kuleta hali sawa na hali nzuri kwa wananchi wa Zanzibar na kuinua uchumi wake. Kumbuka tu ulikuwa nami, mimi ni Rashid Ali, sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vinavyoendelea kupitia hapa Wasafi TV, lakini pia ufuatiliaji mzuri wa katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter kwa kuandika Wasafi FM na YouTube utaandika Wasafi Media. Kutoka Zanzibar sina la ziada, niwatakie kila la heri.